Itakuweka sawa. Tumswalie Mtume. Yasini ni moyo wa nini? Wa Qur'ani. Yaani moyo wa Qur'ani ni nini? Ni surati Yasini, ni moyo wa nini? Wa Qur'ani. Kwa maana hiyo kila mtu ana moyo. Wewe una moyo, huyu ana moyo, yule ana moyo, kila mtu ana moyo. Na Yasini pia ina nini? Ina moyo. Moyo na Qur'ani ina nini? Ina moyo. Moyo wake ni nini? Surati Yasini. Tumswalie Mtume. Kwa maana hiyo hii Yasini tunaitumia. Yasini ndiyo inakuwa kinga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati makafiri wa Maka tayari washapanga kufanyaje? Kumuua, na aliyakuwa Mtume yupo wapi? Yupo ndani kalala. Wakaushauriana Makikureishi, makafiri wa Maka walishauriana. Walishauriana nini? Wakasema tukamuue Muhammad yupo ndani. Wakasema sawa, tukamuue Muhammad. Tunamuuaje Mtume Muhammad? Tunamuuaje? Na wakati akimuua huyu katika koo fulani, ataambiwa koo fulani limemuua Mtume, basi lile koo litavamiwa, litauliwa. Tunafanyaje? Wakashauriana kwamba kila tushike panga moja kwa watu, kwa kila koo atoke mtu huyu, atoke mtu mmoja, wote tunalishika panga kwa pamoja. Tunafanyaje? Tunamuua Mtume. Mtume hawezi koo la Mtume likapambana na koo zote. Tumswalie Mtume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale katika kitanda alimweka nani? Saidina Ali alimweka katika kitanda pale akamfunika. Baada ya kumfunika, wale makafiri wa Kikureishi wapo nje wanasubiria mida wavunje mlango waingie ndani. Tumswalie Mtume. Mtume anataka kutoka pale, akaambiwa asome sura ipo, asome aya. Aya hiyo ipo katika surati nini? Yasini. Akasema waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Tumswalie Mtume. Tena wakati anasema hivyo Mtume Muhammad alichukua nini?
Sallallahu alayhi wasallam.
Alichukua mchanga. Mchanga ule akawa anawamiminizia wapi? Katika macho yao. Mtume asingefanya vile, ilibidi ndo qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wasingeamka tena. Hii Yasini ina siri kubwa, ina siri kubwa kubwa. Siku ya Kiyama watu wataambiwaje? Wamtazu lyauma ayyuhal mujrimun, nyinyi watu waovu jitengeni na watu wema. Automatically wewe utaenda katika watu waovu. Wewe unajikuta umekaa katika kundi, kumbe ndo kundi lako. Wewe mzinifu umekaa katika kundi, unasema hili kundi la kuokoka, kumbe hilo kundi la watu wazinifu. Umetulia hapo hapo, hauna habari. Ndio siku ya Kiyama hiyo. Tumswale Mtume. Ipo umu aya hiyo, ipo umu.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad.
Tumswale Mtume. Ipo umu katika surati Yasini.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad.
Yasini ina mambo, Yasini ina mambo, Yasini ina mambo makubwa. Kwa maana hiyo, wewe ukiwa unajisikia vibaya, ujielewi, wewe mwite mtu tu akusomea Yasini hizi, utajisikia vizuri sana.
Tatu. Inshallah.
Tumswalie Mtume na utapata kinga muda ya wiki.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad.
Tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahu akbar.
Kwa maana hiyo, chukua maji yako mawili matatu, tunaingia katika Yasini. Yasini hiyo ndiyo babu kubwa, ndiyo roho ya Qur'ani. Yasini dawa, Yasini kinga, Yasini hiyo. Shika maji yako, fungua maji yako.
Fungua maji kila moja, shika maji yako tupate sasa Yasini, Yasini Timubin, Yasini Shifaa, Yasini Nur, Yasini Mubaraka hiyo, Yasini ufunguzi, Yasini kinga. Kila kitu kinakuwa na moyo, na Waswahili wanasema moyo wa Qur'ani ni surati Yasini. Kwa hiyo tunakwenda kusoma surati Yasini, tunakwenda kusoma moyo wa Qur'an. Hii kama Sheikh Mnoti alivyoelezea kwamba Yasini hii ilitumika pale Mtume alipozingirwa na maadui katika ardhi ya Maka. Kwa inshallah tunakwenda Soma hii na sisi kupitia katika maji yetu, isbabi hayo ya maji tunamwambia kumwambia Allah kupitia Yasini hii inshallah, ikawa Yasini kinga katika miili yetu, ikawa Yasini kinga katika maji yetu, ikawa Yasini kinga katika maisha yetu inshallah. Fanya haraka sana, yule ambaye bado kubwa nyuma ni kutoka kubwa mbele huko ambaye bado hajapata maji inshallah, nyosha mkono wako, mimi napita kila kona, kila chonjo kukuletea almau fathu jasadi na kuletea vile vile mafuta yangekewa yale ambayo kama unahitajia. Napita kila kona inshallah. Huko Mwalimu Mnoti inshallah anaendelea na surati Yasin. Karibu.
Sema ee Mwenyezi Mungu, ee Mwenyezi Mungu, ee Mwenyezi Mungu, kupitia maji haya kuambatanisha surati Yasin, ee Mwenyezi Mungu, niondoshe majanga, matatizo, maradhi katika mwili wangu. Ee Mwenyezi Mungu, kama nimefungwa njia panda, makaburini, juu ya milima, katika mito, katika mabonde, juu ya miti, au chini ya ardhi, au babani, au mamani. Ee Mwenyezi Mungu, ee Mwenyezi Mungu, vifungo hivyo kupitia Yasin viondoke katika mwili wangu. Ee Mwenyezi Mungu, haya majini mabaya niliyokuwa nayo katika kiwiliwili changu, ee Mwenyezi Mungu, kupitia Yasini hii majini hao waniondoke. Ee Mwenyezi Mungu, maumivu ya kichwa, ya miguu, ya macho kuuma, ya tumbo kuuma, ya mikono kuuma, ya miguu ganzi, ee Mwenyezi Mungu, kupitia Yasini hii, kupitia masini hii, matatizo hayo yaniondoke. Ee Mwenyezi Mungu, ee Mwenyezi Mungu, riziki zimekuwa tafu, riziki zimekuwa ngumu. Ee Mwenyezi Mungu, hivi sasa maisha magumu niliyokuwa nayo, mambo hayaendi. Ee Mwenyezi Mungu, kupitia Yasini hii mambo yote yafunguke, mambo ya biashara yafunguke, mambo ya riziki yafunguke, mambo ya kuolewa yafunguke, mambo ya kuolewa yafunguke, mambo ya kuolewa yafunguke, mambo ya watoto yafunguke, mambo ya watoto yafunguke. Ee Mwenyezi Mungu, kama katika uso wangu, ama katika uso wangu kuna jini mbaya amezuia ili nisiolewe, ee Mwenyezi Mungu, kupitia maji haya na kuambatanisha Yasini hii, ee Mwenyezi Mungu, huyo jini mbaya katika uso wangu aniondoke. Ee Mwenyezi Mungu, kama nimewekewa nuksi nisijenge maisha yangu yote, ee Mwenyezi Mungu, nuksi hiyo Mwenyezi Mungu iondoshe Mwenyezi Mungu. Ee Mwenyezi Mungu, kama nimewekewa nuksi nisiolewe maisha, ee Mwenyezi Mungu, kupitia Yasini na kuambatanisha na maji haya, nuksi hiyo iniondoke. Ee Mwenyezi Mungu, kama nina nuksi ya kukataliwa, ama nina nuksi ya kukataliwa, ee Mwenyezi Mungu, kupitia Yasini hii nuksi hii niondoke, nuksi hii niondoke. Ee Mwenyezi Mungu, ee Mwenyezi Mungu, mabalaa yote ya kishetani yaniondoke katika mwili wangu. Ee Mwenyezi Mungu, nijalie faraja mimi na kizazi changu, mimi nitaje jina lako, mimi Ee Mwenyezi Mungu, nijalie faraja katika maisha yangu. Amin, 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 amin. Shika, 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 shika chupa mbili au tatu katika mkono wako. Katika mkono wako shika chupa mbili au tatu na zote zifungue. Kama hauna, nyosha mkono, nyosha mkono uletewe chupa za maji. Nyosha mkono, kama hauna nyosha mkono.